Kuna dhana mbili ambazo zinakinzana. Kuna dhana ambayo ya mwananchi wa kawaida na kuna dhana ya sheria. Kwa bahati mbaya, hata waandishi wa habari wanakosea, wanachukua dhana ya watu wa kawaida kana kwamba ndio dhana ya sheria. Kifungu cha 4 cha sheria ya alama za bidhaa, ambayo ndio imezaa makosa ya bidhaa bandia, inasema bidhaa bandia of course ni ile bidhaa ambayo imeiga nembo halali ya mtu mwingine. Dhana ambayo ipo ya watu wa kawaida, bidhaa yoyote ambayo sio imara ni bandia. Sio kweli. Dhana iliyopo kisheria ni kwamba bidhaa bandia ni ile ambayo inaingia katika mzunguko wa soko ikiwa ina nembo ya kugushi. Bidhaa yoyote ambayo ina nembo ya kugushi, ina forgery trademark, hiyo ndio bidhaa bandia. Bidhaa bandia kwa kweli ni katika mapigo makubwa ya uchumi wa nchi yetu ni bidhaa bandia. Bidhaa bandia hawalipi kodi. Kwa nini hawalipi kodi? Kwa sababu moja ya non-disclosure of the details of the manufacturer. Hawajulikani hawa watu. Athari nyingine ni kwa individual person, mtu mmoja mmoja anakwenda ananunua kitu kinaharibika, ananunua tena. Mathalan, mtu ananunua simu bandia, ananunua kwa shilingi 200,000, baada ya mwezi inakufa, anatoa 200,000 tena. Lakini katika hiyo shilingi 400,000 angepata simu moja original, ingekaa kwa miaka mingi. Kuna makundi makubwa mawili ya wanunuzi. Kuna wanunuzi ambao wananunua kwa kujua kwamba hii ni bidhaa bandia, na kuna ambao ni kundi dogo, na kuna kundi lingine kubwa la mtu ambaye hajui. Tume imeona kitu kimoja ifanye, imeona ianze sasa kuanza kutoa elimu ya sheria kwa hawa wauzaji. Hawa wasipoweka bidhaa bandia kwenye masoko, huyu mteja anapokuja akiikosa ile kwenye soko, tumemlinda yule mlaji. Lakini sasa kuna kitu kingine, wewe unapokwenda kununua kitu, wakati ule wewe ni bosi, wewe si una hela, usikubali mtu anakulazimisha ufanye maamuzi tofauti. Mtu anakuambia simu hii ni kopi, jiulize kwa nini ni kopi. Tusikubali kuwafanya wafanyabiashara watufanyie sisi maamuzi.